Unaenda huko?
Katikati. Sasa naipata bila kina Twale. Twale ndio hiyo tena.
Lazima zisukumwe because zimesimama.
Eh, lakini zimesimama.
Ai, zimeanza kwenda tena.
Atembee sasa akuja hivi.
Hey, rada zimeenda wapi sasa?
Ndio boss anajua short. Najuanga sinema.
Ajaribu kuzileta katikati pia.
Aya, watu wa Garissa hamjambo? Garissa hamjambo? Mambo? Bas, mimi nimefika hapa leo na nimekuwa hapa Northern Kenya tangu juzi, na nimekuja hapa Northern Kenya ili kusahihisha ile rekodi mbaya ilikuwa hapo nyuma, rekodi ya ubaguzi. Nikasema lazima turekebishe na tusahihishe. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nilisimama hapa Garissa. Nyinyi mnajua hii barabara inatoka Lamu, si ndio? Ati ilikuwa imesemekana hii barabara ya kutoka Lamu itengenezwe barabara ya Maram. Nyinyi mnaona hiyo ubaguzi iko dunia hii? Wakati mimi mmenifanya rais kwa mapenzi ya Mungu, nikasema hii barabara haiwezi kuwa ya Maram, itajengwa iwekwe lami. Na leo mimi nafurahi ya kwamba tayari tumeweka barabara hii lami kilomita 93, na kabla ya mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao, hii barabara tutaimaliza, tutaiweka lami mpaka Lamu, na tuisukume tuweke Lamu mpaka ipite Modogashe iende kule Garbatula. Nyinyi mnanielewa? Hii barabara sasa itaunganisha watu wa Isiolo. Kutoka Isiolo mpaka Garbatula tunajenga, karibu inakamilika. Kutoka Garbatula kwenda Modogashe tunajenga. Nimesema juzi kutoka Modogashe kwenda Habaswein kwenda mpaka Wajir kupitia Samatar, hiyo barabara pia nimetafuta contractor mwingine, kwa sababu hii Northern Kenya ilibaki nyuma kwa mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nikaamua ya kwamba liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Northern Kenya haitabaki nyuma tena. Tunatembea pamoja. Na nyinyi mnajua porojo ni mingi, propaganda ni mingi, matapeli ni wengi. Wanasema ya kwamba hakuna barabara hapa tumejenga. Hii barabara mumeona, hamjaiona bwana? Si hii barabara inasonga? Na mimi nataka niwaambie hawa watu wa makelele mingi na siasa mingi na matapeli wengi, mimi nataka niwaambie tutawaaibisha, kwa sababu hii kazi tutafanya na tutaitimiza. Nyie mnanielewa? Mimi nimekuwa leo kule Kutulo kwa sababu hii barabara kilomita 750 nilisema itajengwa. Nimesimama kule Kutulo kuangalia vile hiyo barabara inatembea. Hiyo barabara, my friend, inatembea kama risasi. Ndio? Na hiyo barabara tutahakikisha ya kwamba hii Northern Kenya tunaifungua.
Ile frontier ya maendeleo ya siku zijazo za taifa letu la Kenya itakuwa Northern Kenya. Hapa ndio tutakuwa tunapanga mambo ya kilimo, hapa ndio tutakuwa tunapanga mambo ya ufugaji, mambo ya biashara na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hapa hapa Garissa mimi naenda kuchukua ndege hapo saa hii, tumemaliza ile airport ilikuwa hapo. Sasa airport ya Garissa iko tayari. Ile terminal building imejengwa na county government. Ile ya kule Wajir nimemaliza. Ile ya kule Mandera nitaanza kujenga kwa sababu nimepatiwa shamba. Ili tupanue sehemu hii na maendeleo na mambo ya uchumi, ndio sehemu hii iweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Garissa hoye! Garissa hoye! Nimefika hapa leo tena kwa sababu ya mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Northern Kenya iliwachwa kwa giza. Sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 8 kuunganisha stima. Watu 55,000 wa Northern Kenya waunganishe kwa stima. Nyinyi mnanielewa? Tunaweka mini grid mahali ile national grid haifiki, na tunataka tuhakikisha kwamba tunafanya solarization ya borehole, tunafanya hybridization mahali zingine, ndio tuhakikishe ya kwamba tunawapatia stima, tuondoe giza, kwa sababu unajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo. Ama namna gani? Si ndio? Si tuweke mwangaza ndio tuweze kufukuza shetani dunia hii, ndio tuendelee na maendeleo. Vile vile mimi nimesema hata wakati tunajenga hii barabara, hata tunajenga airport, bado kuna barabara zingine ndogo ndogo hapa tutatengeneza. Ya muhimu ni waeleze ya kwamba tutaweka usalama katika sehemu zote za Kenya, hasa Northeastern Kenya. Mnajua hapo nyuma magaidi walitusumbua, wakora walitusumbua, wakakosesha watu wa Northern Kenya usalama, kilimo ikakwama, ufugaji ikapata matatizo. Ni kweli ama si kweli? Hata kusomesha watoto wetu ikakuwa na matatizo. Lakini niliwaeleza ya kwamba kwa vyovyote tutaweka askari ya kutosha, tutaweka usalama ya kutosha. Mimi nafurahi leo Northern Kenya kumepatikana usalama, watoto wetu wanasoma, kilimo inaendelea, ufugaji inaendelea, na nitahakikisha kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, ndio hii Northern Kenya ichangie kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimesema ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo, pia nilianzisha mambo ya affordable housing, kujenga masoko na kujenga hostels. Hapa hapa hii Garissa County, hapa tuko na pesa bilioni 18 tumeweka ya kujenga hostels, ya kujenga markets na ya kujenga housing hapa Garissa County. Ili ile magorofa tunajenga Nairobi, tunajenga Garissa, tunajenga hapa Modogashe, tunajenga Lagdera, tunajenga hii sehemu yote, kwa sababu hatutaki sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Mambo mawili tena ya muhimu, watoto wote waende shuleni. Mimi nimeweka pesa nyingi. Tumeongeza pesa kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 ya kusomesha watoto wetu. Kwa miaka mitatu nimeajiri walimu 100,000 wapya. Mimi naajiri walimu wengine mwaka huu 2026 walimu 20,000. Nimeweka pesa kwa funding model ya university kwa sababu mimi sitaki mtoto hata mmoja wa Kenya abaki nyumbani. Sisi tunataka watoto wote wasome. Nyinyi watu wa Garissa mnanielewa? Sikizeni. Elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu hiyo wewe mwananchi usikubali ati wakati watoto wengine wanaenda shule, ati wewe mtoto yako unamwambia aende achunge mbuzi ama aende achunge ng'ombe. Chief, mimi nauliza chief wa sehemu hii na wafanyikazi wa serikali, kama tutapata mtoto anachunga mbuzi ama anachunga ng'ombe, wewe chief ndio utajibu.
Yes. Watoto wote wakuwe wapi? Watoto wako wakuwe wapi? Niko na pesa ya kufundisha watoto. Nimeajiri walimu wa kufundisha watoto. Tumejenga madarasa ya watoto wetu kusomea. Wewe mtoto yako anafanya nini kwa ng'ombe ama kwa mbuzi? Nyinyi mnanielewa? Watoto wataenda shule? Mtapeleka watoto shule? Mbona nyinyi mnakaa kama wale watu wa kuchungisha watoto wetu ng'ombe? Eh? Watoto wenu wanasoma? Very good. Ya mwisho, mimi vile vile nataka kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Nyinyi mnanielewa? Hapa nyuma watu walikuwa na bima ya afya, ilikuwa lazima ukuwe na kazi, ukuwe na pesa na ukuwe na uwezo. Lakini mimi nimesema haki sio starehe ya watu wenye wako na kazi ama matajiri ama watu wako na pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio mimi nauliza nyinyi, kila mama, kila kijana, kila mzee ajisajili ndani ya SHA. Ukishajisajili wewe utaenda hospitali, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mtu akijaribu kukuuliza pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie kuna mtu hapa ananiuliza pesa na rais alisema hii matibabu ni ya bure. Nyinyi mnanisikia? Mumenielewa? Sikizeni bwana. Watu wengi wanauza ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanaenda kulipa gharama ya hospitali. Si ni kweli? Hiyo maneno tumesema ikome. Tunataka mambo ya afya ilipwe na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya ya SHA. Bora wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Nyinyi watu wa Garissa mmejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA nione. Nyinyi mimi naona kama mnanienjoy nyinyi. Mmejiandikisha kweli? Eh? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ala. Bas kumbe nyinyi mko chonjo sana. Ah, nyinyi ni wale watu ambao mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Eh? So mimi nimefurahi sana hiyo maneno, tutashirikiana namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa sababu ya masaa, mimi nimekuwa hapa tangu juzi. Mimi nimeona nisimame hapa nikubaliane na nyinyi ya kwamba tuendelee na kupanga maendeleo ya Kenya. Ni hivyo? Mnasema niendelee kupanga masomo ya watoto wetu, nipange mambo ya afya, nijenge hii barabara, tujenge airport, tuunganishe stima, Garissa isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Unajua kule kwingine tuko na watu wa matusi mingi na ukabila mingi na chuki mingi na hasira mingi na hawana ajenda, hawana mpango. Nyinyi mnajua wale watu? Mambo ya barabara kama hii ukiwauliza hawajui. Ukipanga maneno ya stima hawajui. Kusomesha watoto wetu they don't know. Mambo ya afya hawajui. Mambo ya kazi yao ni ukabila, ni chuki, ni mambo ya matusi. Nyinyi mnawajua? Kumbe mnawajua wale jamaa? Wale hawana maono. Ati wale jamaa maono hawana, ajenda, sera. Basi ndugu zangu watu wa Garissa, tumekwisha kubaliana.
Nimetoka Wajir, nimekuja hapa. Wazee wa hapa wameniuliza kwa nini rais anakuja huku Sarira. Mahali tumesimama, Your Excellency, Sarira ni township na huko wengine ni Fafi constituency. Your Excellency, hapa tunakwambia tuko na shida mingi vile umesema, na wewe ndo mtu ya kututatulia hiyo shida, Your Excellency. Watu ya Sarira wazee wameniuliza kwa nini, na mimi nimeambia Mungu ndo amekutuma ukuje huku Sarira. Your Excellency, wazee wamenituma kwako kwa mambo kadhaa. Hapa hii area ukiona hii wazee hapa wametoka almost five villages hapa ndo wamekutana hapa. Hizo villages wame settle down saa hii, Your Excellency, sababu ya kiangazi wamepoteza wanyama na wameanza kusettle. Na mimi naomba, Your Excellency, hizo four villages, naomba Your Excellency, watoto tunataka wasome, wasiende kuchunga ng'ombe zile zimebaki. Ninaomba Your Excellency, four schools in this region unijengee. Wewe unianzie, mimi nitaanza kumalizia.
Pale Burargi nimejenga secondary school, nimeanza lakini sikumaliza. Naomba Your Excellency mkono yako utusaidie tubenge hiyo, unimalize hiyo secondary schools. Moja wenu anza na mimi nimeanza zingine. Tumalize both of us, Your Excellency. Hiyo ingine, Your Excellency, hii mahali ya Garissa Township iko two sections. Town na kijiji ina hapa msituni. Your Excellency, wameomba, wamesema jogoo la ya kijiji hawezi kuwika kule mjini. Wamesema ya kwamba, Your Excellency, na wanaomba wakifika Garissa kutafuta government services, Your Excellency, wanakutana na Kiswahili mingi, Kizungu mingi, brokers wengi wakitafuta your services. Your Excellency, wanaomba Korkora County Sub County tupatiwe sub county ya Korkora waanze kusherekea hiyo, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, maombi ya wazee ya mwisho ni Korkora pale, Your Excellency, iko health center wanataka iwe upgraded to Max, waziri amechukua hiyo, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency.